بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kwanza kabla ya darsa ya Sheikh Abul Khattab, nimeona kwamba nisiongeze maneno baada ya darsa, bora nizungumze kabisa. Tumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah kwa kuwa ameturuzuku neema ya dini Uislamu, kadhalika na neema ya sunna kwa taufiki yake Allah Ta'ala. Kwamba ni jambo kubwa hili mtu kuwa Muislamu. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Ukaishi katika ulimwengu huu lakini ukawa ni mtu umeruzukiwa kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye aliletwa maalum kuwafundisha watu, akawakataza kadha, akawakataza hili, na wewe ikawa unatoa pupa kujua yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale aliyokataza unayaacha. Kuwa na mfumo huo tu ukiwa nao basi ni jambo kubwa, kwa sababu utaafikiana na malengo ya kuumbwa kwako. Kwa hiyo katika maisha yetu tunaoishi, mambo yote tufanye, tutatafuta riziki, tutatafuta mke upate watoto, tutatafuta mahali pa kukaa, pa kuishi, nyumba, lakini katika jambo kubwa, hata kama hayo yote huna, kuhakikisha umetekeleza malengo ya kuumbwa kwako. Allah amekuumba kwa makusudi maalum. Hata kama dunia yote iwe yako, lakini haujatekeleza malengo ya kuumbwa kwako, hakuna faida ya kuishi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo neema hii ya dini ni neema ambayo inahitajia kushukuriwa kila wakati, mtu kumshukuru Mola wake. La in shakartum la azidannakum. Na miongoni mwa njia za kuishukuru ni mtu kutoa juhudi kwenye kujifunza na kutekeleza. Ndio shukrani ilikuwa kubwa. Hili nalizungumza kwa ujumla, lakini jambo la pili ni hususi kwa watu wa Lamu na msikiti huu, msikiti wetu Masjid al-Fars. Vimepita vipindi mbalimbali hapa msikitini. Nikisema hivyo kwa maana mara ya kwanza mimi nilifika hapa mwaka 2010, basi naja kutembea Lamu, wala sina habari kwamba kuna Farsi kuna kadha, lakini tulikuja kwamba tukatembea na baadhi ya ndugu zetu tulikuwa pale Mombasa, tuhudhuria katika darasa wakati ule Sheikh Ahmad, tukajua twendeni Lamu. Ikiwa mwaka wa mwisho nafikiri nimemaliza sana pale Kisauni, twende Lamu, twende siku tatu tukaja hapa msikitini. Mimi sikuwa kwamba nina program maalum ya hapa msikitini, isipokuwa tulipokuja mambo mawili niliyaona na ikawa sababu ya kuwa ninakuja Lamu. Nataka hili jambo mlidhibiti na muende nalo kila wakati, yani muwe mnalikumbuka hili na hatua ile na sasa hivi tulipo. Kwanza, sikutarajia kwamba vile nikivyosikia na nilivyokuja ile hali, yani nilivyoona mazingira nilivyo, kwa sababu nilikaa nikatembea baadhi ya maeneo kuona baadhi ya vitu, lakini sikufikiria yale maneno watu Kama mji mmoja una ilmu, watu kwa harakati, yani fikra zangu zilikuwa ziko hivyo. Sasa mtu asiniambie kwamba kwani hakuna ilmu. Kwa hilo ninalokusudia mimi, hizo elimu nyingine ziko, sababu hata mahali kwingine unaweza kwenda kukuta watu wasomi kweli kweli, wataalamu hakika katika mambo ya uchawi pia wanayo, lakini mimi nakusudia kitu kingine. La ajabu zaidi hapa msikitini kuna mambo niliyaona, tukaona tusomeshe kitabu tauhidi, na hiyo fikra ilikuja kwamba nikamwambia msikiti wa sunna, mbona mimi ninaona kama hawa maimamu wanaoswalisha na huyu anaitwa mwalimu sioni kwamba ana mazingira yoyote ya sunna, na mueleza mmoja katika viongozi wakati ule. Lakini pia nilipokuja kufuatilia nikaona kwamba wale walimu wote wapo waliotoka kwenye ushia afu ndo wakawa walimu hapa, na mwingine kutoka katika khurafi na shia alafu pia ni mwalimu na khatibu. Hilo likanitia shaka zaidi. Sasa unajua kitabu tauhidi ni kama bomu fulani vilivyokuwa kile kitabu chenyewe kilivyokaa kikiwa kitasomeshwa mahali. Mimi nikawaambia hii hali iliyopo, mimi nitajitolea kila mwezi wa Shaabani nitakuwa nakuja Lamu, sababu Ramadhani na program ya kwenda sehemu nyingine, lakini kila mwezi wa Shaabani sababu tutakuwa tuko likizo watu, nitakuwa nakuja mimi mwenyewe. Siku na mtu kwamba ameniambia tangu wakati huo, si kwamba kuna mtu ameniambia njoo, wala hakuna mapatano kwamba tukikaa mwisho wa mwezi nitapata shilingi ngapi, bali kuna mara moja nilikaa nikaondoka hata nauli sijapata kwa watu. Nakumbuka mwaka huo, sio sawa, sio na watu humu, nakuelezeni yani mfahamu. Nikaondoka zangu mimi hapa Lamu. Tangu wakati huo mpaka sasa ujaji wangu wa hapa sina mapatano na mtu yoyote nikija hapa. Lakini nikaona ngoja nitoe mchango wangu. Sasa nilipokuja tukasoma kitabu Tauhidi, wale nikiwadhania wale katika walimu katika darasa, mtu aweza kunyosha mkono kwa sababu mimi nina maswali 15 hapa hapa msikitini tu. Mimi nina maswali 20. Mtu huyu wa maswali 20 na maswali 15 mtu haina. Mimi kuna maswali nimeuliza masheikh wengi naona ameshinda, naona nikuulize wewe. Watu kama walikuwepo wakati ule wanakumbuka. Lakini baadaye mmoja akaniambia, mwalimu mmoja akaniambia, hawa mabwana hapa wapo, lakini wakiswali hapa wanaenda kuswali kishia kwao, wanarudia swala wale walimu hapa sasa wale. Ndio hivyo. Yule mmoja anawaambia wenzie walimu wawili, tukakaa kikao hapo juu, nikawaambia kwamba bana, wewe umesoma wapi? Sasa sisi tumesoma katika Shia huko. Msoma katika Shia, mbona mko mwalimu katika Sunna? Na wewe, mimi nimesoma hapa nimesoma kwa Khurafi, kisha nikaenda Shia nikasoma. Nikamuuliza, umewahi kusoma kitabu gani cha Ahli Sunna cha tauhidi mwanzo mpaka mwisho? Kimoja tu? Hakuna. Wasomeshaje Sunna? Na wakati ule kuna fikra za kikhawariji hapa, palikuwa si mahali vichi hivi. Basi kuna mambo mengi mengine siwezi kutaja, lakini ulifika wakati twaswali tarawehi hapa. Tarawehi ni kwanza nikaswalisha wakati mwingine, au kaswalisha witri au hutuba ya Ijumaa. Ukimaliza watu, kwa nini hujawaombea dua wa Palestina au Somalia? Hapa tumekuta hali hiyo. Kwa nini? Na mambo mengine yamepita. Sheikh, ulikuwepo? Ulikuwepo. Kuna bwana mmoja alikuwepo siku moja alituswalisha mtu fulani hapa witri. Sitaki kumtaja jina. Aliswalisha mtu fulani witri. Kuna watu wakakataa, wakatoka nje. Wakatoka nje ya msikiti.
Alafu baadaye alipomaliza swala kuna watu kule nje wakasema mnafiki huyo pale nje. Alipomaliza akasema kwa nini umeswalisha? Akaambia imamu amenipisha ndio maana nikaswalisha. Sasa mimi nikawafuata wale watu nikawauliza kwa nini yule bwana hamkutaka kumfuata na mnafiki? Akasema yule alikuwa mwenzetu wakati tuko Malindi, alikuwa mwenzetu, baadaye amebadilika yuko dhidi yetu. Kwa hiyo shekhe kule Mombasa amesema hivi, huyu ni mnafiki. Shekhe Mombasa eh? Basi mnafiki mnafiki mpaka wamemuua yule kijana, na baadaye aliuawa. Nazungumzia hatua za msikiti tulikuta katika hali, tukaanza mambo ya mivutano hapa, mambo ya ukhawariji, mambo ya hivi na wengine, basi kama wapo mmoja wawili tu mkelele tu halo, wala hakuna kitu cha maana mtu yule. Lakini zile hoja mara wameuliza hivi, mara msema hivi, mara zikaja mambo mengi mengi. Alhamdulillah, ikawa tumekwenda tumepiga hatua. Kile kikao chetu cha juu sasa, wale walimu wawili wanaotuhumiwa wao wakasema si kweli, sisi ushia tumeacha, ni kweli tulikuwa hivyo, lakini huyu anayetutuhumu huyu amekuja kutuambia kwamba huyu Ustaz Arafati amekuja hapa ili atubadilishe akida yetu, tusikubali huyu, ndio tuambie. Ikawa sasa wote watuhumiwa. Lakini la maajabu, yule mmoja akasema mimi natoka, sitaki tena kukaa hapa msikitini, hapa imeingia fitna. Nikamwambia usitoke, ukitoka utarudi kwenye ushia wewe. Mashia wakijua umetoka watakuchukua, baki hapa hapa. Mimi nitakufa katika sunna. Ametoka hapa wiki moja tu katika ushia, akasema nataka mjadala na mimi kwa sababu Umar ibn Khattab aliwahi kuchungulia nyumba fulani hivi, tufanye mjadala. Si wiki moja tu huyu alikuwa pale mwalimu. Lakini mnanielewa ninavyozungumza? Naam. Haya, hilo limepita, lakini hiyo ni hatua tulikuta hapa msikitini. Mimi binafsi nazungumza. Yule bana basi mivutano, tufanye mjadala msikiti wa Pwani, tufanye mjadala. Nikamwambia mimi sina neno, nakujua kusoma Qur'ani hujui, achilia ibara kwenye vitabu hujui. Na kweli jambo lile watu wa hapa wakasema tusifanye, unajua bana huyu kijana wa mji. Kama mimi sizungumzia habari ya mji, hata mimi pia kijana wa mji. Mimi ninachozungumza hoja alizonazo azilete katika ile tulosimamia. Ama habari ya kuzaliwa hiyo si hoja nkwao. Mimi nazungumzia hoja za kielimu. Sisi hatushindani habari mtu alizaliwa hapa ni nani. Hapana, tushindana yeye kile anachonituhumu mimi. Yule akaenda na wale wengine wawili, mmoja nkaja kumuona siku hiyo kwenye YouTube kama ni mshia aomba msaada umeletwa kutoka Kuwait hapa Lamu, anazungumza unajua, kwa maana ndio walimu wa Farsi msikiti wa Sunna uliokuwa pale msihawa. Mnyi mkitarajia watu kama hawa kuwasomesha watoto hapa ingekuwaje? Mimi nikawaambia wana system mashia ya kupeleka walimu kwenye vituo vya Ahli Sunna vyenye unyonge, alafu wanawalipa wao. Wewe watakwambia mwalimu, mimi niko radhi, nimejitolea, wewe nilipe hata kidogo tu, mimi sina neno. Kumbe kule alipwa kingi. Haya tumeona Tanzania ilifanyika kampeni hizo, wakachomeka watu kwenye komiti za misikiti Dar es Salaam. Wale watu kazi yao kuchangia, lakini kazi yao nyingine, akija dai ambaye atakawasema wao, yatatoa rai, unajua italeta magomvi ama mambo ya kusemana semana. Yule aliyewekwa ndio kwa kazi yake ni hiyo. Nikamwambia tunaaminisha vipi mji kama huu na hali ilivyo na walimu ni hawa? Je, kama hawa wameitwa wameletwa huku kwetu kwa ajili ya kutuangamiza ndani? Na nyinyi mlikuwepo, watu wengine mupo, na sunna hiyo hiyo inazungumzwa kwa msikiti wa sunna. Lakini kama mimi nikaweka utaratibu wangu, habari ya darasa tutazofanya hapa, na baadhi ya watu hapa wasihusike, si kwenye mimbari wala kwenye kutoa darasa, wasije, kwa sababu watatuharibia. Watuachie, kwa sababu sisi tuna mustakbal. Nikamwambia mimi nitakusudia nitakuwa nakuja, lakini nina mustakbal, nina makusudio yangu. Lakini watu warongo, Mombasa wamejaa watu tele, watu wanatoka hapa, watu wa visiwani, watu na huko ni walimu na maduati. Kwa nini hawaji? Dai kwamba hapa hawezi kuja lampa na maisha, lakini Kisumu aweza kwenda akawa imamu. Watu si wa kweli.
Na wengine utasikia tuna kila mwisho wa mwezi tunaenda kwenye dawa Lamu. Kumbe kuna pesa wampewa tajiri, wanataka kugawana pale Mombasa, wanajulikana sana, waje kugawania huku. Naam, baadhi ya watu wenyewe walikuwa wananiambia kwamba kuna pesa inkuja tutaka kugawana, kuna Mwarabu amkuja kutoa zaka. Lakini tuone tukisema hapo Mombasa itakuwa tabu. Tutafanya safari ya kwenda Watamu tunagawana huko. Kama ustadhi waweza twende. Baadaye kana tumeghairisha itakuwa Sheikh Khalifa, mimi niko Tanzania, kama waweza njoo nitakuandika jina lako, na mimi nikaja nikachukua ile pesa nikatoka zangu. Tuelewana si? Ya nini mambo haya yote dawa mfanyi? Kazi ni hiyo. Kama watu wameweka nini lile waita vipi? Wametega dema, wajukaa dema? Eh? Dema. Dema lile samaki. Sawa? Eh? Mwaita vipi huku? Yema. Ashita dema la samaki. Maana mtasema mimi za nyumba ya wavuvi. Naona watu wankaa pale Mombasa wakadema. Kila ajaye kutoka huko na misaada yake aingie mule kwenye lao wao. Dawa hakuna. Sisi tulikuja tukasimama hapa na hali zetu hivyo hivyo, tutazungumza, tutafanya hivi, tutazungumza na watu walikuwepo wazee na ndugu, tukazungumza mambo mengi na fikra. Allah akaleta kheri mwaka ule, watoto wanane wakatolewa kule Safaa akaja hapa kusoma, sababu tunaonyesha Qur'ani hapa. Na namkumbuka mmoja mpaka sasa anatusalisha tarawih hapa. Mpaka sasa alikuja kuhifadhi tarawih mwaka juzi, mmekaa hapa Ramadhani, alisha tarawih yule kijana. Wale katika vijana waliotoka wakati ule mwanzo tulipokuwa kuzungumza kufanya dawa na watu wawatoe watoto wao, au tuanzishe hata skuli yetu hata hapa chini, lakini mtu asimpeleke mtoto wake kwenye madrasa ya Shia, usipeleke, kwa sababu ni kama moyo wako umeuacha kule, kiwiliwili chako kiko hapa, si wa kweli. Na nikazungumza hapa kwenye mimbari ya Ijumaa kwamba lau kama watu hawataki kutoa watoto wao kule wala kuanzisha sisi skuli yetu wakasoma watoto, mimi mwaka wangu huo mwisho sitokuja tena, sababu nyinyi wenzangu itakuwa si wa kweli. Sasa iwe pesa sipati dunia na akhera pia tuiharibu, kuna faida gani? Allah akaleta kheri, watu wakaelewa, alhamdulillah, watu watoto wao na watu kwa kuna fikra iko tayari, tumeshaanza kupiga hatua. Jambo limekwenda kweli kipindi kadhaa, miaka kadhaa sikupita, lakini tulifululiza karibu miaka 5, na mara nyingine ikawa sasa Ramadhani, Shaaban na Ramadhani, Ramadhani, kila Ramadhani tukaanza darasa misikiti mingine. Raskopo tumefanya darasa, Bafadhili tumefanya darasa pale, kwa tunafanya darasa hasa mambo ya Mashia sana tumezungumza katika misikiti hiyo. Lakini jambo kubwa Allah akaleta neema, ndo mara ya kwanza mji huu tukaswali swala ya Idi viwanjani, baada ya kuyazungumza mambo haya sana, na tukazungumza pale Raskopo sana, mpaka pale tukaulizwa swali, mtu mmoja, mzee mmoja akasema, je, wazee wetu waliokufa hawajawahi kuswali uwanjani hukumu yao ni nini? Nakumbuka pale tuliulizwa swali pale Raskopo. Alhamdulillah, mwaka ule watu wengine hapa msikitini pia tukavutana, itakuwaje jamani, watu watatuelewaje katika mji hapa? Tumeelewana. Na wakati ule kulikuwa kuna hali ya hewa kama hivi. Nakumbuka mzee wangu mzee Amari Awadhi akasema kwamba we hujui watu wa mji huu itakuja kunyesha mvua waseme masharifu sisi mtulani, itakuwa story mji mzima huu. Nikamwambia hapana, sisi tukasalini. Baadhi ya vijana pesa hakuna, 5,000 ya kukodi vifaa kwa masjid na kutoa na maspika, nikachangisha humu msikitini tukapata 5,000. Mara ya kwanza tukaswali hili, watu katika mji wanatizama, huchi fanye kadha, hakuna cha kucha hapa, twenda kuswali Idi. Allah akaleta kheri, mpaka sasa tuswali Idi kiwanjani katika mji huu. Haya ni mambo nayakumbuka, lakini pia ni katika mambo yananipa msukumo. Mara nyingine ninakuwa na katika hali ya dhiki, lakini ninakuja hapa sababu kuna mambo nakumbuka kwamba kuna hatua fulani tumepiga, na sura zile nyingi naziona tangu wakati ule tuko nazo mpaka sasa tuko pamoja. Tuelewana ndugu zangu ninazungumza? Naam. Japo maneno mengine, lugha nyingine ya kuzungumza sitaki kuzungumza sasa hivi, lakini nataka hii neema tuikumbuke. Allah ameleta hii khairi, tutafuta walimu, tutafuta kadha kwa muda mrefu.
Ukitoka ukija unakuta kesi, maimamu hakuna, mara sijui alipita mtu khurafi, mara sijui alikuja Shia amezungumza, mara hapa msikitini tupate kesi kama hizo. Tunasihiana, tufanya hivi. Allah ameleta kheri. Akija Sheikh ataendelea bila akija inshallah. Ameleta kheri. Tukawa tuna tafuta walimu wa kukaa. Mara nyingine Tanzania Abdul Aziz alikuwa ananipigia kama kuna kijana tafaa huko. Akipatikana mtu aniuliza mimi, kuna mtu fulani, kijana fulani, je huyu? Nika hapana. Je huyu? Hapana, usimlete, mwache, hatufai huyo. Kuna kijana kutoka kadha, hapana, mwache kwanza, atatuharibia. Tukawa tunawasiliana hivyo. Na baadaye watu watoe vijana basi wakasome dini. Hata mtu kawa na watoto watatu wanne, watu wote waache wasome, labda unaona kwamba watakunufaisha na watatafuta kula, mchague hata mmoja katika watoto wako asome dini, aje kuwaelekeza wale wenzie namna kumwabudu Allah katika familia. Mmoja tu chagua katika hao ulionao, pambana na mtoto mmoja tu, muweke wakfu asome dini. Leo wamekuja ndugu zetu, tuko katika manhaji moja na akida moja, na tangu hapo tuko pamoja kwa muda mrefu. Lakini imekuja hii fikra ya Lamu baada ya watu kuona kwamba bora tuzungumze na ndugu zetu, kuungana mkono katika jambo la da'wa. Watu wakafunga safari kuwafuata ndugu zetu ikhwa. Leo tumeungana katika hili kwamba imamu yuko anaswalisha mwenzetu, sasa hatuna neno, anapatikana permanent yuko hapa. Lakini pia kwa muda mrefu tukawa tunashauriana tupate fikra, jamani wasome watoto hapa msikitini. Misikiti ya sunna haikai hivi. Hii misikiti ya Shia ndio kama hivi, hakuna durusi za Qur'ani, ndio asili hawana hivyo. Sisi tusifanane nao hapa msikitini, ziweke durusi, watoto wanakuja kusoma. Hili sitaki kutoa ufafanuzi, lakini hii komiti ya msikiti, kwa sababu naweza kuna kamati ya msikiti iko, baadhi ya vikao tumekaa kulijadili, wao watazungumza na maratibu fikra tulionayo kuhusu kuweka hata watoto 10 wa tahfidhi wawe wanakuja day day, kwa sababu boarding uwezo hatuna wa kufanya hivyo. Uwezo hatuna, si kwamba pesa hatuna, uwezo wa kuliratibu lile jambo, kwa sababu inawezekana wewe pia unatumia pesa zaidi ya hizo, lakini kwenye kuratibu hili hatuna. Kwa hiyo kwa kuwa tuanza, tujikongoje hivyo hivyo kidogo kidogo. Iwe basi mwalimu mmoja watu wote sisi tuweze kuchanga tukalipa mwalimu mmoja tu. Wanafunzi wataenda watarudi, hata kama wanafunzi 10 wakae hapa, patakuwa pana nashati hapa msikitini. Baadaye tutapata walimu, baadaye tutapata waadhini, baadaye tutapata makhatibu. Uwezekano wa msikiti wa sunna kuzalisha watu watakaohudumia upo sana, tumeona sehemu nyingi. Bali sisi tunaishi hivyo. Tunaishi hivyo. Na sisi tuenda katika misikiti hiyo inaitwa watu wa sunna zamani wapo, tukansari sijui watu wa kadha, hakuna nashati. Mtu wamsomesha Qur'ani, mtu mzima kaida mwezi mmoja ana uwezo wa kusoma herufi na ana uwezo wa kusoma Qur'ani na watu mbali, na wengine wakawa wanaswalisha pia. Tumekwenda katika misikiti kuna hali hizo. Kwa hiyo uwezekano wa kuzalisha watu ile intaji kutoka hapa hapa msikitini upo tukiweka mkakati huo. Sasa watu wa komiti walifikisha jambo kwa maratibu. Kitu gani wewe kuchangia 500 kwa mwezi katika mambo kama haya? Kitu gani kuchangia 1000 kwa mwezi kwenye jambo kama hili? Kitu gani kuchangia 5000? Kila mtu atoe kiasi alivyo. Dumu toa hiyo ya 500 kila mwezi. Kwa mwaka utaondoa shilingi ngapi? 6,000 labda, sio? Si nyingi. Si kidogo pia. Miaka mitano, lakini idumu. Kwa sababu Allah anapenda kitu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Amali ambayo anaipenda ni adwamuha wa in qallat, ni ile yenye kuendelea hata kama itakuwa chache. Wewe una uwezo wa 200 toa, lakini unajua 200 yako itafanya nini? Itatoka. Ikifika wakati ushajiwekea utaratibu. Upo katika hali ya ukata, upo katika hali ya ukwasi. Una uwezo, hauna uwezo, hali yako ndio kuna mimi nitatoa. Weka azma hiyo. Kwa mimi biidhnillah mimi nitakuwa nachangia 500 yangu kila mwezi. Mimi biidhni nitachangia 1000. Weka hiyo azma. Ukusudie katika moyo wako, Allah atafungua. Huenda sasa hivi tukaona tuko wanyonge, sisi tukafa tukaondoka, lakini ikawa Ni sehemu ambayo itaufungua mji kwa sehemu kubwa sana. Sisi hatusemi kwamba tunataka kwamba tukiwa hivi mji wote alusunna basi wasalafi, sio hivyo. Sisi tutengeneze mfumo wa kuihudumia nini sunna na kuhudumia ile salafia. Sasa tumefika kesho, tumefika kesho kutwa, tumefika mwakani, lakini tupo katika nini ule mfumo. Lakini ukiweka tofali la kwanza, atakayekuja ataweka la ngapi? La pili. Sio ataweka nini foundation? Hapana, foundation ni ile mliojenga nyinyi. Kwa hiyo lazima sisi tuache athari, watakaokuja baadaye waone kwamba kumbe kituo hichi kiliasisiwa kwa sababu hii, na waliokuwepo mwanzo walifanya hivi, ndio juhudi yao, sisi tutafanya hivi. Wanaelewa vizuri? Lakini naam, tuelewana? Kuelewana kwamba mufanye jambo na nyinyi pia, ndio kuelewana kwetu. Kama haya maneno yangu mmeelewa, basi na nyinyi mfanyeni jambo. Watu wa komiti wapo, na nyinyi fanyeni jambo katika hili. Alafu kuna mambo mengine insha Allah yatafuata baada ya hapo. Kwa hiyo mimi nilikusudia nitoe sehemu ya jambo ninalolifahamu na nini cha kufanya na hatua tulizotoka huko na sasa hivi, hata kama tuenda polepole, lakini upo mwangaza tuuona. Sasa sisi tusirudi nyuma katika hili, tuweke mikakati biidhnillah. Kesho Allah ataleta kheri, patakuwa na taalimu hapa, tutafanya boarding pia. Mbona skuli tulianza hivyo? Mbona kuna boarding? Mbona injengwa kubwa? Kwa nini kwenye upande dini haitowezekana? Lakini hapakuwa na fikra skuli hapa. Mimi nikawaambia wekeni hata ceiling board pale, watoto wasome kule, usimpeleke Shia, somesha pale nasari yako, lakini msifanye hivyo. Afu waambieni watoto kwa nini hamwapeleki kule. Watahifadhi kama wanavyohifadhi wa Palestina, wanajua hata kama mtoto mdogo unaweza kuzungumza na askari hivi, anazungumza naye na askari anabudu, wewe huwezi. Askari mwenye rungu tu huwezi kuzungumza naye hivi. Yeye ashakulia ile fikra anayo. Kwa hiyo na hawa wakulie, iwe mtoto muda akikua tu akiona kwamba watu wametembea mashati ya Hussein, sasa hawa watu maadui wa mtume. Yaani yeye hiyo fikra hakuwe nayo. Naona mimi nikome hapa. Ustadhi ataendelea kwa ajili ya kukamilisha ratiba yetu, na kama kuna jambo lingine litatajwa na wengine katika viongozi upande mwingine, kama kutakuwa na fursa hiyo insha Allah taala. Nasallallahu an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.